Naam, mtazamaji, karibu katika awamu hii ya pili ambapo tunaangazia darubini ya afya, na ilivyo desturi kila siku ya Jumatatu tunaangazia afya yako, kwa sababu ukiwa na afya bora basi utatekeleza majukumu yako bila tashwishi yoyote. Mtazamaji, karibu sana ili tuwe nawe kwa lisali moja unusu hivi tukizungumzia masuala haya na vile vile kupata hisia zako kutoka mashinani. Siku ya leo kikubwa tunachoangazia ni kuhusiana na mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu, huku kukiwa na hofu humu nchini. Wakazi kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kuwa na hofu kuhusiana na mchamko wa ugonjwa huu, tukizungumzia kipindupindu, kwa kimombo wanasema cholera. Na hapa studioni siko peke yangu, niko na wataalamu wa afya kutoka afya ya umma ili kuweza kufahamu fika ni kipi hiki ambacho kina waathiri wa Kenya, haswa kipindi hiki kuna mvua na vile vile kuna mambo mengi yanajitokeza katika afya zetu. Kwanza kabisa aliye karibu nami mtazamaji ni Susan Mahero ambaye ni mkuu wa utafiti wa magonjwa na kusambaa kwa magonjwa katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Susan.
Naam.
Na vile vile katikati niko naye Daktari Carol Ngunu ambaye ni mkurugenzi wa kuzuia na kutekeleza afya katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Carol.
Asante sana.
Na vile vile niko naye Lilian Mutua ambaye ni afisa utekelezaji wa afya ya umma katika kaunti ya Nairobi. Karibu sana Lilian.
Asante.
Na mtazamaji pia tunakushirikisha ukiwa pale nyumbani, sema nasi kupitia rafa fupi nambari ikiwa ni 22047. Vile vile tupigie simu live iwapo una swali kuhusiana na kipindupindu, ni vipi unafaa kujizuia, basi unaruhusiwa kupiga simu upate ushauri ili uzidi kuwa na maisha bora. Vile vile mtazamaji, tunaendeleza gumzo hili kwa kutangamana na waandishi wetu habari kutoka kaunti zote ili kuweza kukupa hisia za Wakenya na vile vile kuweza kufahamu ni vipi tutakabiliana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Wadau, karibuni sana katika studio hii na vile vile karibu katika kipindi hiki tuzungumzie masuala ambayo yanatuhusu tunapoendelea kusonga mbele. Nikianza nawe Susan, hivi sasa tunazungumzia hofu ya kipindupindu ama ukipenda cholera. Tumeona kwamba kaunti ya Nairobi, Migori na vile vile Kisumu zimetambulika kuwa na visa. Hivi sasa katika jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi, je, ni hatua zipi tumepiga katika kuhakikisha tunafanya surveillance na vile vile kuweza kutambua maeneo ambayo yameathirika?
Kwanza kabisa tumeweza kuangalia ni watu wangapi wameathirika kuhusu kulingana na utafiti wetu, na tumepata ni watu 30. Hiyo ni ripoti ambayo tulipata tangu jana. Watu 30 wameathirika na karibu sub counties 9 zimeripoti kesi za cholera. Kwa hivyo tumeangazia sub counties, tunaangalia ni sub counties hizi ni changamoto gani wako nazo ambazo zimefanya waka kuwa na cholera. Na mmojawapo ni kwamba kuna hizi bomba za maji ambazo zimepasuka, kwa hivyo zinamwaga kinyesi kwa environment. Kwa hivyo ikikuwa hivyo inamaanisha kuna vile kinyesi ambazo zinabeba viini vya cholera, the Vibrio cholerae, zinaweza fika kwa watu kutoka kwa mkono. Ukishika na ukose kuosha mkono, itapata njia za kufika kwa mdomo yako. Cholera ni fecal oral. Kwa hivyo ni wewe utaweka kwa mdomo, ukikula basi kinyesi ambayo iko na Vibrio utapata kolera. Njia zingine ni kwamba maji ambayo hizo takataka ambazo ziko kila mahali ziko na kinyesi kupitia kwa pampers ambazo tunatumia. Wengine wanaenda choo kwa hizo takataka. Ikinyesha vile saizi kuna mvua, hiyo maji inaoshwa inaenda kwenye sehemu zile tu watoto wanacheza penye kuna maji, haswa kwa katika hizi sub counties unapata kuna zile sehemu slums. Unapata hizo pipes za maji Zinakimbia katika hizi mtaro za takataka. Kwa hivyo hiyo kinyesi inapata njia zake kwenye maji ambazo tunatumia. Na ikikuwa hivyo, sisi wenyewe tunatumia maji ambazo ziko na kinyesi ambayo iko na kolera, na pia unapata tukipika, watu wanatumia maji hayo kupika, na pia wanatumia kuosha matunda na mboga, na tunakula tu. Yeah.
Shukran kwa kauli yako. Daktari Carol, hivi sasa katika kile kitengo ambacho unasimamia kama mkurugenzi, hivi sasa tunaangazia kuzuia kwa sana na vile vile kutekeleza, kuhakikisha afya, ile promotion of health inaendelea vizuri. Kama idara katika kaunti, mnafanya vipi kuhakikisha visa hivi vinadhibitiwa kwa wakati?
Mwenzangu alivyoeleza, tumekuwa na cases 30 kwa sasa. Na kesi yetu ya kwanza iliripotiwa tarehe 14 mwezi wa tatu, na kutoka wakati huo kitengo chetu cha afya kimefanya juhudi nyingi sana kuhakikisha kwamba wakaazi wa jiji hili letu kuu la Nairobi wamekuwa protected kutoka kupata ugonjwa huu wa kipindupindu. Tunajua kwamba ugonjwa huu unaenea haraka na unaweza athiri watu kwa namna ya haraka. Kwa hivyo tumeweza kuenda katika community ya Nairobi na tunafanya kazi pamoja na waasi wanaoitwa community health promoters katika community ili kupa wananchi wa Nairobi ujuzi wa kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Wa kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaosha mikono, tunawapea hizo habari. Wanahakikisha kwamba wanakunywa maji ambayo yamechemshwa na ni masafi. Wanatumia chlorine tablets ambazo tumewapea communities, tumepeana in all the sub counties ambazo ziko na hii shida, na pia sub county zote zikiwa 17 tumepeana hizi dawa ili waweze kutengeneza maji yao iwe safi. Pia tumeweza kuweka hospitali tatu kubwa tunazoita cholera treatment units, na hizi ziko katika hospitali zetu za serikali ya Nairobi. Hospitali hizi ni Mbagathi Hospital, tuko na mahali hospitali nyingine Mama Margaret Uhuru Hospital na pia Mama Lucy Hospital, ambako tumeweka madaktari walio na ujuzi wa kutibu ugonjwa huu wa kolera. Pia tumewapelekea dawa ambazo zitahitajika na maji ambayo tunawapea ili kutibu watoto na pia watu wazima na hii shida ya kolera. Pia tumeweka emergency hotline ambayo Wakenya wanaweza piga simu wakiwa na shida, na tunaweza kudispatch mpaka ambulance kwenda kuwasaidia, namba hii ikiwa 1508, 1508, ambayo unaweza piga na upate ujulisho ambako unaweza enda kusaidika. Kwa hivyo hiyo ni moja, hayo ni some of the mambo ambayo tumefanya kama serikali Kuzuia.
Kuzuia. Naam, shukran sana Lilian Mutua. Najua unatangamana kwa sana na CHPs na hivi sasa wako katika mstari wa mbele kuhakikisha Wakenya wanapata taarifa muhimu, kwa sababu bila taarifa muhimu kuhusu maswala haya basi tutakuwa tumeanguka. Na hivi sasa tunazungumzia mwanzo tu wa mchamko ama kuweza kuonekana kwa visa hivi humu nchini Nairobi, katika kaunti zingine, kwa sababu tukiangalia Nairobi kama jiji, watu wengi wanatokea huku. Iwapo utatoka maeneo, utatoka ng'ambo, lazima utatua Nairobi ili uweze kuendelea kwingine, na asilimia kubwa iko hivyo. Hapa katika kaunti, wale ambao ni wahudumu wa afya wamepata ile information ambao wanahitaji kuwa nao katika kuzuia masuala haya.
Naam, asante sana. Tunajua kwamba hii sio kisa cha kwanza cha kolera. Tukikumbuka pale mwaka 2023 tulikuwa na visa vingine ambapo hata tulipatiana hadi chanjo katika sub-county mbili. Kwa hivyo wahudumu wametayarishwa, sio hivi sasa lakini hapo awali.
Na hata hivi sasa kuna vile tumefanya trainings na sensitization ili wahudumu wa afya, sio wale wa public hospitals, lakini wote wa hospitali, wahudumu waweze kukabiliana na kolera. Na haswa huwa tunasema kwamba kile cha muhimu sana ni kuhamasisha umma, sababu ule mtu ambao atapatikana na kisa cha kolera atakuwa pale nyumbani, na iwapo hatajua hatua zile za kujikinga ama wakati anapatikana na ugonjwa wenyewe ni nini cha muhimu cha kufanya, basi hapo ndio madhara hutokezea. Kwa hivyo cha kwanza ni kuhamasisha umma wajue dalili za kolera ni nini, na pia waweze kujua iwapo mtu atafikiria yuko na ule ugonjwa wa kolera ama mtu mwingine wa karibu naye, ni kipi anaweza fanya. Kwa hivyo wahudumu wametayarishwa, wanajua, na tuna zile tunaita rapid response teams katika kila sub-county na pia kwenye county. Na wale ni kwamba katika kila sub-county wakipata kwamba kuna kisa ambacho kinadhaniwa kuwa ni cha kolera, wanafika pale kuhakikisha kwamba wamejua ni wapi na ule mtu amesaidika, na kama ni yule ambaye anahitajika kwenda hospitali ataenda hospitali. Kila kingine tunahamasisha watu ni kwamba sio kila kisa cha kolera kinapaswa kwenda hospitali. Iwapo tutapata hujadhoofika, bado uko na nguvu zako, tutakuelimisha ni vile unaweza fanya, na tuangalie yale mazingira ambao unaishi ni vipi tumetunza kwa kufanya ile disinfection, kutumia chlorine kupuliza pale, pengine mahali kile kinyesi kilikuwa kimeenea ama matapishi yalikuwa yameenea ama zile nguo mtu alikuwa ametumia na mahali alikuwapo, ili tusiweze kusambaza hivyo viini viendekee mahali kwingine.
Ndio.
Na pia kuelimisha kama ni katika nyumba ama katika community, wale ambao wametangamana na yeye ni vipi wanaweza kuangaliwa, na iwapo tutathibitisha kwamba uko na kolera, pia wale wahusika wako wa karibu tunaweza kuwafuatilia kwa siku 14 ama 21 tuone hawana dalili, lakini pia tuwape dawa ili iweze kuzuia.
Naam. Unapozungumzia vile visababishi unapata kwamba kuna maji chafu, kuna vyakula ambavyo havijaoshwa vizuri na hatujazingatia ule usafi wa kibinafsi, mara nyingi tunapata ugonjwa huu. Kwa faida ya mtazamaji, je, dalili zipi ambazo ukiziona hivi tu unajua tu hapa huenda ikawa ni kipindupindu? Ni dalili zipi unafaa kuziangalia?
Dalili ile ya kwanza kwamba utapata ni kipindupindu ni kwamba unapopata kipindupindu ukianzia kuharisha, huwezi kujisimamisha ama kujituliza ufike hata kwenye choo. Na pia kama ni kutapika, hauwezi sema wacha nifikie hata ndoo nitapikie.
Ndio.
Kwa hivyo unapata kile kinyesi unahara tu, huwezi hata kujistahimili.
Kuna break ya?
Hauwezi kujistahimili kabisa. Na vile unaendelea kuhara, unapata ukihara safari nyingi, pia kile kinyesi kinaanzia kuwa cheupe, na ule weupe ni utumbo wako umeanzia kuathirika.
Mchele mchele hivi.
Inakuwa kama maji ya mchele. Na pia ukianzia kuhara pia, kwa sababu unapoteza maji na madini katika mwili wako, unapata unaanzia kuwa unadhoofika, unaumwa na kichwa, utasikia kama misuli inauma, utapata uko mnyonge, na kwa hatua tuseme kama masaa 3 4, unajisikia hata kusimama huwezi, utakaa tu umelala.
Kwa mnyonge sana.
Na ukiangalia macho utaona ni kama yameanzia kuingia ndani, na kama ni kwenye sehemu za midomo imeanzia kukauka, unapata kiu kingi sana.
Ndio.
Kwa hivyo ukipata zile dalili, kitu cha kwanza tunasema iwapo wakati wote unaanzia kuharisha, dawa ya kwanza ambayo ni muhimu ni kunywa maji.
Ndio.
Kwa hivyo kunywa maji kwa wingi, na tunapata haswa kuna watu wanaogopa kwa ajili akinywa maji yale yale maji ndio yanatoka, akila chochote kinatoka vile vile.
Ndio.
Lakini ajue kwamba katika kile ambacho unakula ama unakunywa kuna kile kitabaki kidogo, na haswa maji. Utakunywa maji kama glasi moja, hayawezi toka maji glasi moja. Kuna yale maji yatachukuliwa ndani ya mwili. Kwa hivyo tunahimiza watu wakunywe maji kwa wingi. Na maji safi na salama.
Maji safi na salama.
Na pia iwapo utapata zile dalili na uko hapa jijini Nairobi, tafadhali piga hiyo namba ambayo ni 1508 kwa ajili tutatuma hiyo response team karibu na wewe, wale CHPs karibu na wewe, na pia kama kuna kwa ajili katika kila community Kuna hospitali yetu ya public ambayo iko karibu, iwe ni health center, dispensary ama hospitali kuu. Tutakuwa tumewatayarisha kwamba kuna mgonjwa yuko sehemu fulani anaenda kuangaliwa. Iwapo atahitaji usaidizi wenu, sio mgonjwa haswa katika response ya cholera, ni sisi wenyewe tunaenda kwa mgonjwa, sio lazima mgonjwa aje kwetu. Lakini we mwenyewe pia hatukukatazi kuja kwenye hospitali, ila tu usiende kwenye chemist ama pharmacy kujinunulia dawa. Na pia tumepata kuna visa vingine haswa, na si kwa ubaguzi, wanaume wakianzia kuharisha watatafuta dawa za kusimamisha kuharisha na hawajajitibu. Kwa hivyo unapata pia wanadhoofika kindani, na wakati wanafika hospitali wanakuwa wako hali ya maututi. Na usafi ndio kitu cha mwanzo cha kuzingatia, sababu kama vile mwenzangu Susan alisema, ukiangalia katika idadi ya wagonjwa ambao tumepata, watoto ni sehemu ndogo ya hiyo idadi. Je, mbona watoto na tunajua ndio sio waangalifu sana? Ni kwa nini watu wazima tunapata sana, haswa wanaume? Kwa hivyo tuangalie ni mahali wapi tunakula, kile chakula kimetayarishwa vipi, ile sehemu kinaandaliwa ni safi ama si safi. Yule ambao anakupa kile chakula anaangalia usafi wake, ana ile medical certification ya food handling, na pia kama ni maji tuache kufanya zile illegal connections. Sababu hizo illegal connections ndio maji ya taka yanaingia kwenye zile mfereji, hatimaye tunapata yale maji yanakufikia kwa mfereji.
Tunasema serikali tu.
Na ndio, na iwapo utaona kwenye mfereji kuna maji ambayo yanatoka yana harufu ambayo inanuka kama kinyesi ama yana rangi ambayo haistahili, tafadhali pia piga hiyo namba 1508. Ukituambia sehemu ambapo uko, tunafanya kwa ukaribu sana na Nairobi Water and Sewer Company. Kwa hivyo wataweza kuja warekebishe kama ni bomba la maji, kama ni mfereji ambao umepasuka, na kama ni zile illegal connection wataweza kuangalia ni wapi. Na pia tunawaambia iwapo tunaona kwamba kwa ajili tuna maofisa wale tunaita wash officers, pia wanapima maji, wanakagua maji kila mara kwa mara. Kwa hivyo wakati kama huu wa kolera unapata wamezingatia kupima zaidi. Iwapo wanapata kwamba ile dawa ya chlorine katika maji ya mfereji haiko kwa ile kiwango inatakikana, tunawasilisha hizo habari kwa Nairobi Water na wanaongeza chlorine kwenye maji.
Shukran sana. Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni. Hivyo basi ni vizuri kuzingatia usafi ili kuhakikisha maji ambayo unayatumia ni safi na ni salama kwako, ili usije ukapatwa na magonjwa kama kipindupindu. Hivyo basi endelea kufuatilia na mtazamaji, hawa ni wataalamu wa masuala ya afya, tukichukua kaunti ya Nairobi kwa sababu ni kaunti mojawazo ambazo zimeweza kuripoti visa hivi. Kaunti zingine ni Kisumu na vilevile Migori, na tunasema kwamba ni vizuri kujikinga ili tusije tukafikia mahali ambapo tunatibu, kwa sababu tiba zina gharama zake. Na hivi sasa mtazamaji, ni kutoa studio ni kupeleke maeneo ya Taita Taveta. Mwandishi wetu Julius Mariki Mwakivo yupo tayari. Julius, washikadau umezungumza nao, hebu tusikilize na utuambie wanasemaje.
Kwa majina ni Amos Mwangangi, mkaaji wa Voi. Ningependa kusema ya kwamba ugonjwa wa kipindupindu ni ukweli umekuwa ni tishio katika jamii na hata taifa zima. Na ugonjwa huu tumeweza kusikia umeweza kuathiri watu wengi haswa kutoka pahali ambapo serikali na watu na jamii haihamasishwi vilivyo kuweza kujikinga na ugonjwa huu. Ningependa haswa kuiongelea kuhusu mambo na usafi. Usafi ni jambo la muhimu kwa sababu ndio jambo ambalo usafi ndio ambao utaweza kutusaidia kuweza kuhakikisha kwamba athari za ugonjwa huu wa kipindupindu haiaffect wananchi na haitupeleki katika hatua ya kuweza kupoteza maisha ya watu. So ningeweza kupenda kuuliza serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti na katika idara ya afya iweze kuhamasisha wananchi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza visa vya ugonjwa wa kipindupindu.
Serikali ingekuwa inaweza kujiunga, kuja pamoja na serikali za kaunti Ili tuweze kukuwa na njia ambayo wananchi wanakuwa na mahali penye wanafanya dumping, penye wanafanya kukusanya taka, mahali ambapo wanaweza kuhakikisha kwamba labda maji chafu ambayo wametumia yanapita yakielekea, yanafuata njia yake, kwa sababu unapata kuna sehemu katika jamii yetu maji inapita kwa mlango, watoto wanacheza ndani ya maji chafu, na hiyo imeweza kusababisha kuenea sana kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Na wewe pengine wewe na familia yako mmechukua mbinu gani za kujikinga?
Mimi kibinafsi nimeweza kuhakikisha ya kwamba maeneo ambayo yananizingira naweza kuhakikisha ya kwamba maji taka hayako kwa maeneo ambayo nakaa, na pia nimeweza kuhakikisha ya kwamba karibu na majirani wangu hakuna takataka kwa wingi, ili inasaidia.
Huu uhamasisho uko chini sana. Kitambo hawa kitengo cha afya ya jamii walikuwa wanapita mitaani, wanaeleza watu, wanahamasisha watu kuhusu magonjwa, lakini siku hizi huwaoni, hawapatikani kabisa. Na hizi wakati hizi za mvua ndio hiki kipindupindu huwa kinatokea sana. So tujaribuni tuangalie usafi wetu na uhamasisho ufanyike kutokea kwa vitengo vya serikali kwa kaunti na serikali kuu. Uhamasisho wa usafi ufanyike. Jambo lingine ambalo nafikiria ni hawa wahudumu wa vibanda hivi vya chakula, wengi wao hawana stakabadhi za usafi. Pia nayo hiyo ni kitu kingine ambacho ni kikubwa sana ambacho kinachangia haya maradhi. Na la mwisho ni utupaji wa takataka. Hizi takataka mahali zinatupwa, watu wanatupa takataka hovyo. Serikali ilifanya bidii ikaondoa nylons, lakini hizi pampers sasa zimekuwa ni kero, zinatupwa kila mahali. Huwezi pita hatua 10, 15 kabla hujaona pampa. So sisi wa Kenya tujaribuni pia tuangalie huu usafi wa kutupa hizi pampers. Manake mvua ikinyesha hii pampa inabebwa na maji. We labda mahali huko unatumia piped water, lakini haya maji yakienda naenda kwa mto. Huko mbele wenzenu wanatumia haya maji. Sasa tujaribuni tuangalie. Mtu akienda huko mbele akitumia haya maji ya mto na pampa ziko pale, uchafu mwingi uko pale, huko mbele mtu anaenda anaathirika, ndio nasikia anapatikana na kipindupindu. So Wakenya, wakati unajiangalia wewe pia na muangalie na mwenzako.
Mtazamaji, ndo shughuli nzima tukifuatilia pia kutoka hapa studioni kusikiliza hisia za wakazi kutoka maeneo mbalimbali kuhusiana na hofu ya ugonjwa huu wa kipindupindu. Na hivyo ndivyo tunaendelea kupata tathmini yako ukiwa nyanjani. Pia unaruhusiwa kututumia rafa fupi kupitia WhatsApp na vilevile kupitia rafa fupi nambari ikiwa ni 22047, na vilevile tupigie simu hapa studioni iwapo una swali kuhusiana na hofu ya kipindupindu, basi utakuwa unapata jawabu kamili. Na hapa studioni niko na Susan Mahero ambaye ni mkuu wa utafiti wa magonjwa Nairobi. Niko naye Lilian Mutua ambaye yuko mkabala nami, ambaye ni afisa wa utekelezaji wa afya ya umma jijini Nairobi, na vilevile Daktari Carol Ngunu ambaye ni mkurugenzi wa kuzuia na kutekeleza afya katika kaunti ya Nairobi. Susan, tumesikiliza wale wakazi kutoka Taita Taveta, yale mambo ambayo, haya mambo tunayajua, lakini kuna hili swala la kupuuza. Unasikia kwamba sisi binadamu, sisi wenyewe tuna jukumu la kuzingatia usafi, na hivi sasa tunazungumzia swala hili la kipindupindu. Unadhani uhamasisho ambao unapeana unazingatiwa na Wakenya wetu?
Ningesema kwamba tumejaribu kueleza communities mambo ya cholera.
Ndio.
Na kipindupindu ni ugonjwa ambao umekuwa tangu jadi.
Ndio.
Na mara mingi unazidi kusisitiza umuhimu wa kila mtu kuangalia usafi, na tunasema afya yetu ni jukumu letu.
Ndio.
Utapata hata kwenye highways watu wanatupa pampers. Unapata kila mahali open defecation bado inaendelea.
Hata ile flying toilets.
Hata ile flying toilet juzi tumeambiwa imerudi katika slums imerudi. Na jambo la muhimu ni kwamba kila mtu lazima ajue kolera inashika mtu yeyote.
Ndio.
Vile msikilizaji amesema, kolera ukitupa pampa inaenda a long way.
Ndio.
Na katika hiyo njia inaenda iki affect wengine.
Ndio.
Hizi viini vya kolera zinaweza kaa wiki 3 kwenye environment. Kwa hivyo ukitupa hapa, like sasa hapa tuko na Mathare, there is a river that goes round.
Ndio.
Inaenda mpaka wapi? Itafika Kajiado, uanze kusikia kuna cases pia zimetokea wapi? Kajiado.
Ndio.
Kuna wale wanaharisha, na tumesema ni effortless. Wengine hata hawajui kama anahara, labda aone kama longi sasa ni wet, anashindwa nini inaendelea.
Makosa yamefanyika.
Yes, kumbe ni cholera because inatoka yenyewe. Kwa hivyo vile ametembea kwa hiyo njia yote akitafuta usaidizi, anaeneza kipindupindu.
Ndio.
Ndipo Lilian amesema ukiona dalili yoyote ni wewe unachukua jukumu ya kutuambia,
Usingoje kwamba serikali ikuje kukutafuta.
Kukutafuta, jitokeze.
Jitokeze.
Na unaona mara mingi unapata ile age group imekuwa affected sana ni mpaka around 40 years, ni wale wanatembea nje saizi. Ukipeleka messages nyumbani hawako, walishatoka. Kwa hivyo watakula kwenye vibanda bila kunawa mikono, ama vile wababa wananawa hivi, ananawa na hizi parts. Kwa hivyo
Ndio.
unapata wengi wao wanaathirika.
Ndio.
Wengine pia wanakunywa hizi busaa. Wanatumia maji kuchanganya ile busaa ikiwa thick ndio ikuwe nyepesi kidogo. Hayo maji hayajatibiwa.
Ndio.
Akimaliza kukunywa anaanza kuhara. Na labda ako kwenye condition yenye hawezi amua, pengine amelewa, hawezi amua kuenda kwenye hospitali.
Ndio.
Unapata wanachukuliwa kama imechelewa mara mingi na MSF ambayo inawasaidia kwenye hizo areas. Akipata mtu amewezwa analeta pale hospitalini. Na saa zingine unapata wale wanachukuliwa tayari ameloweka maji, hujui kama amehara ama nini, lakini ako unconscious.
Ndio.
So kitambo ujue ni cholera,
Ushaipata pia.
vingine wewe pia umehandle tu hivyo hivyo. Kwa hivyo infection prevention hata kwa wale wako hapo kwa kijiji. Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu kwa kuona kwamba takataka tunatupa kwa njia inayofaa.
Ndio.
Tusitupe takataka mpaka ina block, unapata sasa maji haiendi. Kwa hivyo hiyo kolera itashinda hapo. Ikinyesha inakuja juu, inaenda kila mahali. Bado kuna wale wako na nyumba katika hizi areas za slums. Ikinyesha wanafungulia kinyesi, inaenda ikitapaka kila mahali with the hope itaenda kwenye river. Watoto wanacheza pale. Unapata mtu anachoma vichwa pale na nzi wako pale, wanaenda wanatoka pale wana land kwa hizo chakula.
Ndio.
Na kila mtu anakula pale because hakuna other better options for them. Kwa hivyo yeye ataenda nunue chakula ambayo ni ya bei rahisi kwenye hizo vibanda.
Ndio.
Na unapata mostly wale wanakula nje ndio wako na hii shida.
Ndio.
Kwa hivyo hata wenye vibanda waone wateja wao wako salama. Akuwe na maji ya kunawa na hiyo maji kuwe safe. Tunapeana chlorine tablets aweke kwenye maji. Kama hana anaweza tufikia, kama hajapata aweze kupata hizo tablets aweke kwenye maji kuwe safi, ndipo wateja wake wakienda pale wanawe.
Naam.
Na yeye mwenyewe atumie maji safi hiyo imetibiwa kuosha chakula.
Watu waache shortcut.
Watu waache shortcut.
Ndio.
Na iive vizuri na awe amefunika. Juu yale mazingira saa zingine hawezi control, but kuna ile kitu anaweza fanya, anaweza funika chakula hasa vikiwa moto, na pia wateja wake wanawe.
Shukran sana kwa kauli hiyo, Susan. Na mtazamaji, ni jukumu lako, umeyasikia mwenyewe, jukumu lako la kuhakikisha unajizuia na magonjwa ambayo yanaweza kuzuiliwa, na mojawapo ya ugonjwa huu ni kipindupindu. Vizuri zaidi umeweza kuyasikia mwenyewe. Tuchukue mapumziko mafupi, tunarejea na mengi zaidi.
What are your academic goals and aspirations? Mount Kenya University is here to enable you achieve your goals.
I'll be taking you through this introductory part.
You can study online through our electronic learning. We also assure you of timely completion of your studies, as well as give you a wide range of academic programs to choose from. Ready to blend academics, talent, and extracurricular activities? Enroll with us today. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
The machinations, the red tape, the hardball, the shame, the glory, the secrets, the covert, the overt, the good, the bad, the ugly, the wins, the losses, the squabbles, the treaties, the twists, the turns, the tenders, the contracts, the game, the drama, the spats, the dossiers, the scandals, the naked truth.
Even their clandestine meetings.
Everything you ever wanted to know, now you'll know with the new boldly reimagined and revamped Star. Grab a copy of the Star, because smart people read the Star.
Gurudumu ya life involve moments za kawaida, lakini ushindi mkubwa sio kawaida. Jitose ndani ya Mozzart Casino Jackpot. After kila spin, kuna chance ya kuwin. Spin popular games kama Lucky Ladies Charm, Explore Mysteries of Book of Ra and many online casino games upate chance ya kuhit Mozzart Casino Jackpots zikiwemo bronze, silver, gold, platinum na the biggest diamond casino jackpot. Kila mmoja ni mshindi kila mahali, uwe vijijini, mashinani au mtaani mjini. Mozzart Casino Jackpots. Zungusha gurudumu la furaha. Kuwa mshindi. Mozzart Bet.
Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
Siasa, mamlaka, sera na utawala. Nani hufaidika? Nani hupoteza? Katika ulimwengu wa siasa, ukweli haufichiki, lakini nani mwenye ukakamavu wa kuusema? Tunauliza maswali magumu na pia majibu tunakuletea.
Hata Riggy G alituaibisha sana, wacha nikuambie.
Unajua, kweli ni kwamba Spika Wetangula alipigiwa kura na wabunge.
Huu ndio Ukumbi, uga wa mijadala ya kitaifa, ulingo wa uchambuzi wa sera, kinamasi cha ukweli. Lakini siasa bila wewe haziwezekani. Ungana nasi katika Ukumbi wa Siasa kila siku ya Jumanne saa 1 kuendelea, na mi rubani wako Elizabeth Matiko.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga, piga.
Nasema, hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
The Qinchuan Emperor has 11 sons, but the eighth prince died young, so there are exactly 10 princes together.
I have a plan for how to assign the girls, but there's still one left.
You don't want to?
Untie me right now! You're a bunch of... Let me go!
You don't understand. Our Prince Shang, he has been through so much.
How dare you drink my tea?
This selection, there are many beauties from each state. It's a pity Princess Yuanxing of Sichuan didn't come. She's a beauty among beauties.
You're the boss. How can an employee let the boss sleep on the couch?
I don't think a boss would want to share a room with an employee.
Na mtazamaji, karibu tuzidishe gumzo letu siku ya leo tukiangazia hofu ya kipindupindu. Ni ugonjwa ambao umeweza kuripotiwa katika kaunti mbalimbali, na kulingana na ripoti ambayo ilitolewa na Wizara ya Afya, kaunti ya Nairobi, Kisumu na Migori zimetajwa kuripoti visa hivyo. Na hii leo tuko na wataalamu wa afya kutoka kaunti ya Nairobi ili kuweza kutupa taswira kamili ni kipi hiki ambacho kinafanywa ili kuhakikisha ugonjwa huu unazuiliwa, na vilevile kaunti zingine zinafanya kipi, ambapo wanahabari wetu wanazidi kutupa hisia za wakazi na vilevile hali iko vipi katika kaunti hizo ambazo hivi sasa zinaendelea kuwa macho kabisa katika kuzuia ugonjwa wa kipindupindu. Na si mara ya kwanza visa hivi kuripotiwa humu nchini, vimeripotiwa awali, na hivi sasa tunaangalia ni vipi vinafaa kuzuiwa kabisa tunapoendelea kusonga mbele, kwa sababu sisi ndo tunachangia kama binadamu. Iwapo hatutazingatia usafi, basi kuna nafasi kubwa ya kuweza kuambukizwa magonjwa kama hayo. Hivi sasa tunaendelea na vilevile tumezungumza nawe Susan tulipokuwa tukienda kwenye mapumziko. Daktari Carol, hivi sasa ndio tunazungumzia visa visharipotiwa. Saa hizi tunaangalia mambo ya kuhakikisha vimezuiwa, tiba imetolewa, na katika kaunti umetaja hospitali tatu ambazo ziko katika kipao mbele kuhakikisha visa hivi vinatibiwa na kudhibitiwa. Hivi sasa tunapozungumzia kolera ama kipindupindu, nyinyi kama maafisa wa afya wa Kenya wana taarifa hizi, kwa sababu tunajua kwamba kuna mabomba ya maji ambayo yametoboka, vilevile kuna taka zinatupwa kiholela. Enforcement zipi ambazo zinafanywa kuhakikisha haya yanazuiwa tukisonga mbele?
Asante Joash kwa hilo swali. Na kama serikali ya Nairobi, wenzangu walivyosema, tumehakikisha kwamba tunaenda katika zile boma na kuwaelezea wakaaji wa boma hizo namna ya kujikinga. However, tumeona kwamba kuna biashara ambazo zinazoendelea ambayo hayauzi maji ambayo yanafaa. Kwa hivyo kuna watu wanauza maji kwele hakuna maji, na hiyo maji sio safi. Wanachota maji ambako hawafai, na kwa sababu ya hiyo tumeanza kufanya water surveillance, kuangalia maji yanayouzwa katika boma, katika mahali pa kunywa maji, na tunafanya surveillance, tunaangalia kama kuna hayo germs kwa maji ya cholera, ya E. coli inayofanya kuharisha kwingine, magonjwa mengine, na tumeweza kuenforce notices katika mahali ambapo maji yanayouzwa hafai. Pia tumekuwa na ofisa wetu wa public health wanaotembea katika jiji la Nairobi, na kama mliangalia hivi weekend tulienda na tukasimamisha wenye wanauza chakula katika streets ambao hawana hizo vibali za kuuza hiyo chakula. Pia tumeweza kuissue over 30 notices katika institutions ambazo zinauza chakula na hawajafanyiwa medical certification. Tumeweza kuangazia wote wanaouza chakula kwamba wanaweza pata medical certification katika hospitali zetu na laboratories ambazo tumeungana nazo katika Nairobi County, na tumewaelezea katika platforms zao Ambako wanaweza hakikisha staff wao wote wamepimwa. Pia tuko na maofisa wetu wanaofanya continuous surveillance ya chakula, continuous surveillance ya maji, kuhakikisha kwamba mwenye ambaye hafuati sheria ambayo iko katika kuensure that tuna protect wananchi wetu wanakuwa issued with notices, wanashikwa. Kwa wenye tunaweza ambao hawana hiyo ujuzi pia tunawasomesha, tunawapatia ujuzi ndio tuhakikishe kwamba our citizens in Nairobi wako protected. Pia mmesikia kwamba flying toilets zimerudi, kwa hivyo tumeenda na wash officers wetu, tunafanya what we call activations katika community, kuwaelezewa kwa nini ni muhimu sana watumie choo ambayo ita ensure safe disposal ya kinyesi na kuhakikisha kwamba they are able to protect themselves na pia watoto wao, kwa sababu katika msimu huu tumeona watoto wengi pia wanapata hayo madhara na hayo yanatoka katika nyumbani. Kwa hivyo ni kuwaelezea umuhimu wa kuhakikisha kinyesi kinakuwa disposed in the right proper manner, na pia kuambia wazazi na caregivers ya watoto, ukihandle mtoto hakikisha kwamba umeosha mikono after ya kumbadilisha pampa ama diaper, kabla ya kumpea chakula. Ukiwa na mgonjwa kwa nyuma, hakikisha ukiangalia huyo mgonjwa utaosha mikono kabla ya kupea familia yako, jamii yako chakula, ili tuweze kupunguza hizo kesi ambazo zinakuwa. Pia tunafanya kazi na engineers wa Nairobi Water Sewerage na tunafanya quick response na tunaweza kuenda kusaidia ambako tunasikia kumekuwa na mchanganyiko wa sewage na maji na kurekebisha na kufanya treatment tukitumia teams zetu za community, lakini pia za wash officers na public health team ambao wako kila ward, all the 85 wards kuna hizo ofisi ambazo tumeestablish, na mahali utajua utamtoa wapi, ukienda kwa the nearest public health facility ambazo tuko na 125 katika jiji la Nairobi, utapata usaidizi kutoka kwa afisa wetu. Pia tumekuwa na breakdown ya landlords ambao wamekuwa na hiyo tabia, kukiwa na mvua wanafungulia kinyesi kiende katika community, na tumeweza kuwashika na kuwastaki and wasiporekebisha tunawapea muda kidogo, wasiporekebisha basi tuta issue notice ya kwamba wasiwe na tenants katika hizo establishments. Kwa hivyo katika hii serikali tumeshikana sana pia na enforcement officers na security officer, na pia ningetaka kusema kwamba kuna hii Green Army iliyozinduliwa na gavana wetu wa Nairobi, na hii Green Army imesaidia sana. Ukiangalia kaunti zingine zimekuwa na kesi nyingi, na Nairobi kesi zetu hazijakuwa mingi sana, na tumefanya kazi na hii Green Army iliyozinduliwa na gavana wetu, na wanasaidia sana katika kuhakikisha mazingira yetu ni masafi. Na tunaendelea kushikana pia na other stakeholders. Tumeweza kushikana na WHO, World Health Organization, tumeweza kushikana na Kenya Red Cross, tumeweza kushikana na other stakeholders kama Save the Children, United Nations, na tumeleta technical working group na rapid response team ya county pamoja, na tunakutana kila siku kuangalia situation ilipo na kufanya interventions. Wakati na mahali hakuna hizo resources, hakuna madawa kwa hospitali tunapeleka. Tumeweza kufanya hiyo health education ya all our healthcare workers, na ningetaka kusema kwamba since 2022 tumepata over 2000 healthcare workers walioajiriwa na jiji kuu la Nairobi. Pia tunaweza kupea community health promoters stipend ya kufanya kazi, na kwa hivyo tume increase, tumeongeza wahudumu wa afya katika hospitali zetu na pia katika vijiji, na hii yote imetusaidia kwa sababu unlike ile outbreak tuliona 2023 iliyokaa a whole one year, basi wakati huu umeona kesi zimekuwa 30, bado ziko nyingi, lakini tunatarajia itakuwa nyingi na tutaweza kucontrol cholera.
Hatutarajii, sio?
Asante sana Joash.
Shukran sana kwa hilo. Lilian, Najua mara nyingi tunapozungumzia kifo ni kitu ambacho kinaogofya jamii, na hivi sasa katika kaunti ya Nairobi, kulingana na ile ripoti ilitolewa na waziri wa afya Aden Duale, alisema kwamba kaunti ya Nairobi kuna mtu mmoja amefariki. Katika kaunti nyingine ambayo ni Migori mtu mmoja, Kisumu watu wanne. Hivi sasa tukizungumzia maafa ambayo yanatokana na magonjwa ambayo tunaweza zuia hivi katika kaunti, unadhani kwamba sisi kama Wakenya, wakazi wa hili jiji, tunatilia maanani kuhakikisha usafi unadumishwa? Kwa sababu tunajua kwamba kuna watu ambao wanauza vyakula katika vibanda bila kuwa na leseni. Tumeona watu ambao wanatengeneza vyakula kando kando ya barabara na watu wengi wamejaa pale. Naelewa fika ni mambo ya kiuchumi pia. Unadhani sisi kama Wakenya tunazingatia kweli afya zetu, haswa tukiangalia kila ambacho tunakikula?
Nitasema kwa hilo jambo kuna pande mbili. Mhudumu ambaye anatekeleza ile kazi lazima achukue jukumu kuangalia kwamba chakula kile anauza, kitu cha kwanza amekitunza, kama ni kitu cha kuosha amekiosha kabla ya kupika.
Ndio.
Wakati anakipika ni vizuri apike kitokote kiive kabisa, na wakati anakiuza akiuze kingali moto. Hiyo ni hatua ya kuangalia usafi wa chakula. Wakati kama huu tuna kipindupindu, tunasema pia naye anayehudumiwa ambaye anakula kile chakula hakikisha wakati anaenda kununua kile chakula ameangalia mazingara. Mazingara ya pale kinaandaliwa, kama ni kupikwa kinapikwa, mahali kinapikwa, na yuko na jukumu la kuuliza kama yale maji ni salama kwa kutumia, kama ni maji ya kunywa. Na wakati mwingi tunasema kwamba maji ambayo utajua ni salama ya kunywa ni yale umetibu wewe mwenyewe. Ukiangalia kwenye vibegi vya wanawake utapata tunabeba maji, vya watoto vile vile. Je, wanaume hawataki kubeba vibegi, kwa hivyo hawatakunywa maji yoyote. Kwa hivyo wakati wanatumia yale maji ni vizuri waulize kama yako salama.
Na kuna hii semi kasumba inaitwa myth kwamba germs are nowhere.
They are not aware. They are not aware of the environment. Hizo ni sehemu ambazo ni potovu. Kwa hivyo wakati pia wale wahudumu wanaona kwamba wale wanunuaji wao ama wale ambao wananunua kile chakula wanauliza maswali, basi watakuwa waangalifu zaidi. Cha pili ni kwamba ukienda pengine kununua chakula cha mitaani ama kama we ni msafiri, wakati kama huu wa kipindupindu na hata nyakati zingine nyingi, angalia kwamba kama sio chakula ambacho unakula kikiwa moto usikile. Sababu sio wakati wa kipindupindu peke yake. Mara nyingi tumepata wasafiri ama mtu ametoka kwenye ofisi amenunua chakula, pengine ni yale matunda ama mamboga mboga ambayo yanauzwa ama zile juice, baada ya kunywa unakuwa na mkorogo wa tumbo. Na kama wakati huu kama wa kolera tunasema kwamba vyakula ambavyo havijapikwa na vikatokota na ukapatiwa vikiwa moto si vizuri kutumia, sababu pengine nzi amepitia pale ama mende amepitia pale bila ule mwenye kuuza kujua, ama pengine hata uchafu, haswa tukiangalia kwenye jiji la Nairobi unapata magari yanapita karibu na mahali hiki chakula kinaandaliwa. Na tumesema kwamba vile viini vinaweza kuwa kwa environment. Na pengine kama kuna mchanga na kuna dust na inapulizwa na gari ama hata watoto wakicheza, hujui ikifika kwa kile chakula imebeba nini. Kwa hivyo lazima tuwe waangalifu. Naam.
Shukran sana Lilian.
Kwa hivyo vile ningesema, saa zingine kukiwa na mkurupuko kama huu wa kolera, tunataka kuangalia pengine Wizara ya Afya ama serikali ya kaunti ama wahudumu wa afya kuangalia kwamba usipatikane na kolera ama kuzuia kolera kunaanza na mimi na wewe.
Ndio.
Kama wahudumu wa afya ama Wizara ya Afya tunakuja baada ya lile janga kutokea.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Mtazamaji, umeyasikiliza mwenyewe, haina haja usubiri serikali kukufikia, ni wewe utangaze, ujitokeze waziwazi, useme kwamba nahisi kwamba nimeathirika, nafaa kusaidiwa vipi? Ukisubiri basi hautakuwa umechangia, kwa sababu ni maswala ambayo yanahitaji sisi sote ili kuweza kuhakikisha tunayakabili vilivyo. Mtazamaji, ni kupeleke kaunti ya Murang'a, Robert Gakure yupo tayari. Robert, wakazi wanasemaje kuhusiana na mbinu za kuzuia ugonjwa huu wa kipindupindu?
Naam, shukran sana Joash Onsare ukiwa studioni, na hii leo ningependa kuwashirikisha wakazi kutoka kaunti ya Murang'a na kupokea moja kwa moja nikiwa katika eneo bunge la Mathioya, katika eneo la Jumbi. Ningependa kuwashirikisha wakazi tujue pengine fahamu yao kuhusu ugonjwa wa kipindupindu, na bila kuzungumza mengi niweze kuwashirikisha karibia hapa. Tukianza kwa jina, ningependa uweze kutueleza kulingana na wewe unaelewa hofu ya kipindupindu na pengine mikakati ya kujikinga.
Naitwa Florence Wanjiru, na kulingana na mimi ugonjwa wa kipindupindu inatokana na kutotilia maanani usafi, na kwa hivyo ni muhimu sana kama wakaaji ama kama familia tunaweka mikakati ya kuhakikisha ya kuwa kama ni maji tunakunywa maji safi ama maji iliyochemshwa, na pia kama saa hii venye watoto wako holiday ni vizuri pia kuwaonyesha kama ni matunda wanakula matunda, ni vizuri kuosha hayo matunda vizuri ndio tuzuie ugonjwa wa kipindupindu.
Pengine wewe na familia yako mmeweza kuweka mikakati gani ya kujikinga?
Kitu cha kwanza ni nawahimiza sana mambo ya kuosha, kunawa mkono kila wakati. Ukienda msalani ama ukiguza, ukitoka kwa kucheza, ni lazima unawe mkono wako vizuri kabla ya kuguza chakula yeyote, ndio usikue umeokota some of those bacteria kutoka nje zije ziingie kwa chakula kisha ziingie kwa mwili wako. Na pia maji tunahakikisha kuwa tunakunywa maji safi, maji iliyochemshwa. Asante.
Nimshirikishe mkazi mwingine pengine ili aweze kutuelezea unaona kama Wakenya wako na masomo ya kutosha kuhusu hofu ya kipindupindu?
Kwa majina naitwa Benson, mimi ni mkaaji wa Murang'a. Ya kwanza ni kusema wananchi hawana ile elimu ya kutosha ya kupigana na ugonjwa wa kipindupindu. Manake utapata mahali kwingi hawatilie ile maanani ya kuweza kuosha vyombo, kuosha chakula, kuosha mikono yao wanapokula, ama pia hadi nyumbani unapata pia hawajaweza kumakinika katika kutilia usafi ili kujiepusha na hii ugonjwa ya kipindupindu.
Na pengine wito wako ama serikali, ombi lako kwa serikali mkiwa wakazi?
Unaona kama ile mwaka ilikuwa ya COVID-19, ugonjwa wa kipindupindu ilikuwa haijulikani ama haiko kwa wingi. Manake watu walikuwa wameambiwa kuosha mikono ni jukumu lao na ni hizo vitu za kuosha mikono zilikuwa zimewekwa kila mahali. Serikali inafaa izingatie sana sana ili kupigana na ugonjwa wa kipindupindu, iweze kuweka hizo vifaa za kuosha mikono kwenye eateries, huko kwenye watu wanaenda kwa soko, watu wakimaliza chenye wanafanya wanaosha mikono. Hapo ugonjwa wa kipindupindu utaweza kupunguka katika nchi.
Asante. Asante, niweze kumalizia na mkazi wa mwisho karibia tu hapa. Mngekaribia nyinyi wote na mnaokuwa nao katika kikundi chenyu. Pengine hapa mashinani ugonjwa wa kipindupindu upo na mnafanya nini kujikinga na ugonjwa huo?
Sana sana tunatumia maji ya kuoga, sabuni, na unahakikisha mahali unakulia ni safi, vyombo yenye unatumia ni iko safi, mahali unakaa ni usafi. So ni lazima uwe ukifanya hiyo maneno juu ya hiyo ugonjwa. Hapo hapo kuna mambo mingi sana sana elimu ya Karunge, tungependa madaktari watembelee hapo, pengine wanaweza tupatia madawa ya kuweka maji ndio hiyo ugonjwa isiendelee sana. Karibu.
Asante. Ni hisia za wakazi kutoka hapa eneo bunge la Mathioya kaunti ya Murang'a, na ninajua ni mjadala ambao unafaa kuzingatiwa ili kuhakikisha kuwa Wakenya wamepata elimu ya kutosha kuhusu hofu ya ugonjwa wa kipindupindu. Ni hayo tu kwa sasa, nikirejesha usukani kwenye studio. Jina langu ni Robert Gakure kutoka kaunti ya Murang'a.
Naam, shukran sana Robert Gakure kutoka Murang'a. Umebidi umewajumulisha na kuwashirikisha wakazi wa kaunti hiyo hata kama wako katika shughuli zingine, ili waweze kuchangia mjadala huu na vilevile kuweza kueleza mambo haya wazi ili kuweza kujua ni vipi tunajikinga na ugonjwa huu wa kipindupindu. Hivi sasa mchamko huo umeweza kuripotiwa katika kaunti ya Nairobi, vilevile Migori na Kisumu, na watu 6 katika kaunti hizo tatu wameweza kuripotiwa kufariki dunia. Hivi sasa ni kupeleke Elgeyo Marakwet, Fabian Kibet na arifiwa huko tayari kabisa. Fabian, tuarifu.
Naam, shukran sana Onsare na kupata kwa njia shwari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, na leo tukijadili kuhusu mlipuko wa kipindupindu katika taifa letu la Kenya. Niko hapa tu na afisa mkuu anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, Bi Caroline Magut. Pengine uko live katika TV47. Leo tunajadili kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika taifa letu la Kenya. Juzi idara husika imeweza kutangaza kuwa kuna kaunti mbalimbali ambayo mlipuko huu umeenea. Pengine kaunti yetu ya Elgeyo Marakwet hali iko vipi?
Asante sana. Jina langu ni Caroline Magut. Mimi ni Chief Officer wa Preventive and Promotive Health Services katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hasa hadi wakati ambapo tupo, Elgeyo Marakwet haija experience any case ya cholera. Ingawa tunatoa tahadhari kama wasimamizi wa idara ya afya kwamba watu wetu wapate kujikinga na ugonjwa wa cholera kwa sababu imeanza kusambaa katika counties kadhaa kama Nairobi, tumekuwa na cases Kisumu, Homa Bay, Wajir, Mandera. Na ikiwa hivyo, hatusemi ya kwamba sisi tuko safe kwa sababu hatujapata any case, kwa sababu watu wanasafiri kutoka eneo moja hadi lingine, na mtu akiwa ameweza kujicontaminate na hizo bakteria za Vibrio cholera anaweza pia kuzileta na kuambukiza watu wa Elgeyo Marakwet. Pia kukiwa na wakati kama huu, masherehe ziko nyingi sana sana. Huu ni mwezi wa April, kuna maharusi, kuna engagements na sherehe mbalimbali, na watu wanasafiri pia kutoka eneo moja hadi nyingine, na wanaweza pia ambukizwa ama wailete hiyo ugonjwa wakati wameambukizwa na kuambukiza pia kaunti nyingine. Kwa hivyo tuna
Pengine tu afisa mkuu, pengine tu nikuulize swali moja, ni nini inachangia huu ugonjwa alafu kwetu watu wanafahamu kuhusu hii ugonjwa?
Nashukuru sana kwa hilo swali. Huu ugonjwa wa cholera ni bacterial in nature. Inaletwa na viini na kiini chake ni bakteria inaitwa Vibrio cholera, na ni ini ambayo inaambukizwa kupitia choo. Huu ugonjwa unaletwa kwa kuambukizwa kutoka kinyesi ambacho inaweza contaminate maji ama vyakula ama mboga green, matunda, vitu kama hivyo. Inaambukizwa kupitia choo ya binadamu.
Pengine tu swali lingine ndio upate fursa ya kwenda kuchapa shughuli zingine. Ni nini mikakati gani mmeweka ili kuhakikisha kuwa mmedhibiti hali ama ugonjwa huu haijasambaa kufika katika eneo hili la kaunti ya Elgeyo Marakwet?
Asante sana. Unapouliza hilo swali lazima pia nifafanue kwamba inaambukizwa na choo na pia hali ya usafi katika boma, pia katika masherehe tuhakikishe ya kwamba sisi tunanawa mikono kila wakati, maji ambayo tunakunywa, kwa sababu hii choo inaweza pitia maji ya kukunywa, pia vyakula. Tuhakikishe ya kwamba vile vyakula ambavyo tunakula katika eneo letu la Elgeyo Marakwet na Kenya mzima kwamba imeoshwa, kama ni matunda imeoshwa na maji masafi, treated water, labda imefanyiwa chlorination ama boiling. Pia mikono iwe safi, umenawa na maji safi na sabuni, hautaambukizwa. Pia tuhakikishe ya kwamba kule katika masherehe tujaribu kuavoid gatherings penye tunakula tukiwa wengi, kwa sababu chakula inaweza contaminatiwa na wale ambao wako na hivyo viini. At least we try to avoid hizi gatherings, kukula katika gatherings, vitu kama hivyo. Tunywe maji masafi ambayo imekuwa chlorinated ama boiled. Tuchunge hali ya usafi nyumbani, mambo ya toileting, choo ipelekwe katika toilet ndani, si kule kukunya tu kila mahali. At least hali ya usafi iwe juu, kutoka vyakula, maji, vyakula, matunda, mboga, mboga ipikwe vizuri. Kama kule sasa maybe areas kama Kisumu, samaki ikitolewa na iko na hiyo Vibrio cholera na isipikwe vizuri, italeta cholera. Yeah.
Swali la mwisho ndio upate fursa ya kuchapa shughuli zingine kwa nusu dakika tu. Dalili ya huu ugonjwa nini?
Dalili ya ugonjwa wa cholera ni wazi. Kwanza utatabika, frequent vomiting, utatabika ovyo ovyo na pia kuendesha, na pia muendesho, yani the fecal matter ya cholera ni watery white diarrhea na ni frequent, unaendesha kwa muda mwingi, na pia unakosa maji katika mwili, na ukikosa maji katika mwili unakuwa dehydrated, so it also ina risk pia mtu kuaga dunia haraka. Yeah.
Shukran sana. Onsare huyu amekuwa afisa mkuu ambaye anasimamia masuala ya afya katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ameweza kutueleza kuhusu hali ya kaunti hii haswa ikizingatiwa mambo ya kipindupindu. Kutoka kwangu Onsare, mimi narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Nam, shukran sana Fabian Kibet ukizungumza na afisa huyo wa afya ya umma kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet akitueleza ni kipi hiki tunafaa kukifanya ili kuweza kuzuia na vilevile kuhakikisha ugonjwa huu unatibiwa kwa wakati ili tusije tukapata maafa zaidi humu nchini. Na wataalam wa afya wako studioni, tunaendelea na gumzo hilo vizuri zaidi ili kuweza kukuweka sawa unapofanya maamuzi ya kile ambacho unakila, basi unazingatia usafi wake na kiwe salama kwa afya yako. Daktari Carol Ngunu, tumezungumzia mengi kuhusiana na yale ambayo yanafaa kufanywa. Ufadhili ni swala muhimu sana katika kutekeleza na vilevile kuhakikisha afya inamfikia Mkenya. Je, ili swala la ufadhili, najua kuna ule ufadhili ulikuwa unatoka USAID na hivi sasa umeweza kusitishwa. Mnafanyaje kuhakikisha hatuathiriki kama Wakenya, haswa sisi ambao tunaishi jijini?
Ni ukweli sana Joash kwamba tulikuwa tunapata a lot of donor support katika afya katika nchi hii yetu na hata huku Nairobi. Lakini kutoka Januari tumeona kwamba hii donor funding inakuwa ni kama inaondolewa, na kwa hivyo imetuadhiri sana kwa sababu particularly programs za community na pia programs za water sanitation hygiene tunazoita WASH programs na pia programs za infection prevention control IPC zimekuwa very affected kwa sababu pesa ambazo zilikuwa zinatengwa kusaidia mwanakenya katika program hizi kuweza kuhakikisha kuna usafi katika jamii zetu na kwamba tunaweza kutumia CHPs katika community. Tumeona kwamba hizo pesa zimeondoka. However, katika kaunti yetu ya Nairobi, tukipitia the governor's agenda tumeweza kuwa tunalipa community health promoters wetu monthly stipend ambayo huwa haichelewi. Kwa mara nyingi tunalipa na kwanza inalipwa kabla ya kulipa wao watu wengine katika county ili waweze kuenda katika vijiji na kufanya hii health education, kufanya referral na kuwafunza wanajamii jinsi ya kuishi kwa namna ya kuensure wako na afya. Pia tumeweza kununua commodities za kusaidia particularly in WASH. However, pia tunafikia other donors kama private sector, na ningetaka kuwahimiza wana wa kampuni, all private sector katika nchi yetu, au watu ni wetu, all these are workers, wanafanya kazi katika kampuni zetu. Kwa hivyo tunapokuja kama serikali kwenu, tusaidiane, mkubali kupeana hiyo corporate social responsibility, tushikane pamoja na serikali ili tuweze kukua na pesa ambazo zitatusaidia kuweza kufikisha afya na huduma hii katika kila mtu kwa jamii. Kwa hivyo hata kama kutoka US imepungua, tunaweza sisi wenyewe ndani yetu tuweze kusaidiana na pia kuhimiza the public kwamba ni very important tufanye kazi na serikali katika health insurance fund hii yenye tume introduce ili tuweze kuhakikisha kwamba our hospitals ziko na pesa ya kuweza kufanya kazi na kuweza kutuhudumia sisi kama Wakenya, kwa sababu tusipoungana kama serikali na Wakenya hatutaweza really kutimiza ambayo tunafaa. Lakini nataka kuhakikisha it is a multisectoral approach. Lazima sisi wote tuje pamoja ili tuweze kujisaidia kama Wakenya. Asante.
Shukran sana Daktari Carol Nguno. Susan, hivi sasa mambo ya surveillance, najua mambo ya utafiti ni mambo pia yanahitaji hela. Mnafanikisha vipi hivi sasa haswa tunapokuwa na hii alert kwamba kolera iko?
Asante sana Josh. Ningependa kusema kwamba surveillance is resource intensive.
Ndio.
Hii ni kwa sababu inahitaji hela kwa kila hatua. Kwanza tunashirikiana na community health promoters kufanya community based surveillance. Inamaanisha wakiona dalili yoyote kwa yale tumewafunza, wanafaa kuripoti kwetu, na wakiripoti kwetu wanahitaji response.
Na ndipo mtu aweze kufika pale ili awahudumie, inahitaji resources. Kwanza kila siku kila ofisa wa utafiti anafaa kutembelea healthcare workers.
Ndio.
Anatembea katika health facilities aone kama kuna zile threshold. Tuko na magonjwa 45 ambazo tunafanya utafiti, ambazo tunasema ni priority diseases.
Kama yepi haswa?
Cholera ni mojawapo, na tunasema cholera ni iko katika kategoria ya yale magonjwa ambayo yanaweza leta outbreak.
Ndio.
Tuko na polio, tuko na malaria. Haya magonjwa yote ambayo unasikia Kenya zimewekwa katika orodha ya priority.
Ndio.
Kwa hivyo wanafaa kutembea pale, waangalie kama hospitali imeona kesi yoyote ambayo inataka huduma yetu kwa ghafla, ndipo tuweze tuka identify hizi cases in time na tuweze pia kurespond. Kwa hivyo hiyo inahitaji resources.
Ndio.
Na hizo resources mara mingi tuna rely on the county government, na pia tunaangazia usaidizi kutoka kwa partners kama WHO. Kwa hivyo hiyo support haijakuwa ikikuja because WHO was supporting active case search, looking for these cases each day so that tunaweza kureport in time.
Naam.
So tumeathirika pakubwa and inaweza delayisha ile kesi, kuripoti kesi kwa wakati. Ndipo tunaweza kusema surveillance inahitaji resources, kwa sababu tukiwa na outbreak, ile pesa utahitaji kwa dharura kurespond kwa outbreak kama cholera ni pesa mingi sana.
Ndio.
Na inataka sasa kila mtu akuje pamoja, na tukiripoti mapema kila mtu anaweza kufanya yale inawahusu na waweze kuprevent cholera kwa kutokezea.
Ndio.
Kwa hivyo tuna leverage kwa yale programs ambazo ziko, tuna call on our corporate partners, our support in terms of transport, in terms of facilitation for these teams, waende wafike penye watu wako. Umesikia cholera, unafaa kutibu penye imetokea.
Ndio.
Ndio mtu asiende akitafuta usaidizi akisambaza hizo viini.
Naam.
Kwa hivyo bado tuko hopeful tutapata support ya wafadhili wengi, ndio kazi yetu iweze kuendelea vizuri.
Ufadhili, ndio. Naam, shukran sana Susan Mahero kwa kauli hiyo. Lilian, najua tumezungumzia sana jukumu letu la kushirikiana. Najua tukizungumzia uhamasishaji ama awareness, unapata kwamba tunasubiri kwamba serikali ilete uhamasisho kwetu. Mara nyingi sisi wenyewe hatukui ambassadors wa kuhakikisha tunahamasisha wenzetu moja kwa moja. Sijui ni kuogopa kwamba labda taarifa ambayo nitampa mwenzangu inaweza kuwa ni ya kupotosha, labda sina ufahamu wa kutosha kuhusiana na swala hilo. Tunafaa kufanya uhamasisho kwa kushirikisha akina nani?
Tunasema kama hapa katika kaunti yetu ya Nairobi tunafanya kwa karibu sana na National Government Administrative Officers kupitia kwa ofisi ya County Commissioner, the District County Commissioners, the Assistant County Commissioners mpaka kwa chief na naibu wake hadi kwa wazee wa nyumba kumi, ili kwa ajili wale watu wana jukumu katika serikali kuangalia kwamba usalama wa wananchi uko sawa.
Ndio. Ndio.
Na unajua wakati kuna mkurupuko wote wa ugonjwa, basi hata unasikia kwamba community haziko salama kwa ajili vile ulisema tu, pengine kutatokea vifo ama watu wataathirika kwa njia kubwa. Na ukiangalia kutibu ugonjwa kama huu wa kolera unachukua pesa nyingi.
Ndio.
Kwa hivyo tunahakikisha kwamba wale tumewaleta wa karibu, vile tunatumia health structures zetu, pia tunatumia structures zao na tuko karibu nao. Kwa hivyo tunawasensitize na tunafanya kazi nao. Pia katika kaunti ya Nairobi pia tumezoea wakati tuna majanga ya kiafya ama wakati tunahitaji kupasha umma habari za afya, pia tunapitia katika wakuu wa madhehebu tofauti. Kwa hivyo unapata tunawaandikia barua kutoka kwa wale Sub-County Medical Officers of Health katika zile sub-county 17 wanapashwa habari ni nini kimefanyika. Kama sasa wanaambiwa kuna mkurupuko wa kolera, hizi ndio njia ambazo zinatakikana umma uangalie, ili waweze kuwa wako wamezingatia hatua za kuzuia kupatikana na kolera. Na pia tunawapatia ile namba yetu ambayo ni 1508. Iwapo unadhani wewe ama mtu yoyote ameambukizwa ile kolera, unaweza piga ile namba. Na pia tunapitia katika mahali watu wanatenda kazi, haswa ukiangalia sehemu kubwa ya wanaume katika kaunti ya Nairobi ni wachapakazi. Kwa hivyo tutaenda katika industries, katika companies, utatupata kwenye jua kali, utapata kama ni wanabodaboda tunawaongelesha. Na pia tunashukuru wakuu wa sako kwamba wakati kuna sako za matatu na pia mabasi, wakati kuna mkurupuko kama huu, wanaitikia kwamba tunaweza ingia kwa zile gari zao na kuwapasha watu habari wakati ziko kwa usafiri. Kwa ajili unajua Nairobi kila mtu yuko na haraka. Kwa hivyo hutakusanya mali watu wasikize saa zingine. Unapata katika masoko pia tunaenda huko na zile public address system, tunaweza kutangazia watu kwamba kuna mkurupuko, na pia tuko na zile posters ambazo zinaongea maneno ya kipindupindu ama kolera. Unapata kwamba kutoka tusikie visa vile vilikuwa vya Kisii, watu walikuwa na hara. Tulianzia kupatiana zile e-posters, posters katika pengine WhatsApp ama Facebook, watu wasambaziane ili waweze kusoma, wapate maarifa ya kujikinga na pia wapate habari ya kujua kipindupindu ni kitu kigani.
Ndio.
Na pia tunajumuika sana na media stations kama vile TV47 na zingine, wakitupa nafasi tunakuja tunahamasisha umma.
Ndio.
Kwa hivyo wakati tunasema kwamba kuna janga la kipindupindu, tusingoje itokezee pengine kwa nyumba yetu ama kazini kwetu ama katika mazingara ambayo tunayoishi ili tujue kwamba kipindupindu kiko. Na pia tunaomba wakati kama huu, tunaenda wakati wa sikukuu ya Easter. Tunajua kwamba kutoka Alhamisi ama Jumatano kuna watu wengi watakuwa wakisafiri wakati wa Easter, wengine walipeleka watoto nyumbani, wanaenda kuwachukua warudishe huku jijini. Pia tuna watu wa familia ambao watakuja kutusalimia huku katika jiji. Tuna sherehe tofauti hata sio za Easter, pia za harusi, kwa ajili ule ni msimu wa kusherekea.
Tutachinja, tutakunywa, tutakula.
Naam. Kwa hivyo tunasema kama mnakusanyika watu wengi mahali popote, kitu cha kwanza, kama umechinja, mwite ule ofisa wa public health aweze kuangalia kwamba kama ni nyama unatumia iko salama.
Ndio.
Tukumbuke pia tulikuwa tunahamasisha watu maneno ya mpox. Na tulikuwa pia wakati huu ambao tuko kuna homa ambazo zinashika watu. Kwa hivyo sio tu janga la kolera peke yake, tunaangalia maneno yote yale yanatukabidhi. Kama utakuwa umekusanya watu kwa maandalizi ya chakula, uhakikishe kwamba yale maji unatumia yako safi.
Ndio.
Tunakumbuka hapo awali tumepata visa vya kolera vikianza kutoka sehemu za hoteli, katika sherehe kama za harusi. Tumepata kuna shule pia watoto wameathirika, mahali kwa kazi, mahali ambapo watu wanaandaliwa chakula, watu wakiathirika. Kwa hivyo tuangalie kama tuna kusanyiko lolote la watu kukua pamoja, tuangalie kwamba chakula ambacho wanatumia, maji ambayo wanatumia yako salama. Iwapo wewe ni msafiri, iwapo utapitia kwenye chumba chochote cha kujisaidia, tafadhali nawa mikono na ujifundishe pia kubeba ile sanitizer tulikuwa tunasema. Lakini cha muhimu ya kolera ni kunawa mikono. Na pia tuangalie vyakula ambavyo tunakula katika usafiri. Hata kama ni chakula chako mwenyewe, tafuta chakula ambacho umepika mwenyewe na kiweke kingali moto ili ukitumie.
Ndio.
Vyakula ambavyo ni vya baridi tuziweke kando kwa wakati huu. Katika mashirika ambao pengine ni companies ama industries ama ni jua kali, tunauliza wale ambao ni pengine managers ama supervisors ama kama kule ni jua kali chairman wao, tafadhali mkiona afisa wa afya amekuja kuhamasisha wafanyikazi, tupatiani muda, hatuchukui muda mwingi, dakika 10, nusu saa ama 44 kwa ajili kutakuwa na maswali.
Dakika 5, 10. Ndio.
Tafadhali tupe muda kwa ajili hakuna haja Utukataze kuongelesha wafanyikazi wako, kesho yake ama siku hiyo hiyo utuambie umepata kisa pale.
Shukran sana kwa hilo mtazamaji, kutilia mkazo hilo. Wanasema kwamba iwapo watu ni wagonjwa katika taifa, basi uchumi haukui. Lazima tuhakikishe afya zetu ni bora zaidi. Daktari Carol Ngunu, najua tunazungumzia ugonjwa huu wa kipindupindu na ni ugonjwa ambao unaua kwa haraka, alivyosema Lilian na Susan hapa kwamba unapoteza maji mengi kwa mwili, na vilevile nikifanya utafiti wangu kwamba inaweza fikia hadi wakati ambapo figo zako zinafeli kufanya kazi. Labda ugonjwa ukikupata, una kipindi kipi cha kuishi kama upati matibabu?
Vile umevyosema Joash ni ukweli. Dalili za kolera hujitokeza kati ya saa 2 hadi siku 5 baada ya kuambukizwa, na hii kuharisha na kutapika kupita kiasi ndio kunaweza kusababisha kuharibika wa viungo vya ndani kama figo ulivyoelezea, na mara nyingi figo ikiathirika kunakuwa na kifo ikiwa maji na chumvi mwilini havitarudishwa kwa haraka. Kwa hivyo kutafuta huduma ni very very important. Nitaka kuinsist kwamba ukipata dalili ya hii ugonjwa, tafadhali nenda katika kituo cha afya kilicho karibu na wewe. Usipoweza kuenda, tafadhali piga nambari 1508. Kaunti tutakuja kukupa matibabu ambapo ulipo ili kuhakikisha kwamba hautapata severe case, kwa sababu tukiweza kurudisha madini na hiyo chumvi na hiyo maji katika mwili wako, the chances wewe kuenda kuwa severe disease na dehydration itakuwa imepunguka. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mtu yeyote aliyo na any of hiyo dalili, kuharisha maji bila juhudi, kutapika, kuwa na kiungulia kikali sana, kuwa na hiyo tiredness, kuwa na hiyo macho yanakaa kama yanaingia ndani na kukauka, immediately uende katika kituo cha afya. Na nimesema tuko na 125 vituo vya afya katika jiji hili ambazo ni za serikali na utahudumia immediately. Na hata ukienda katika private, the first thing watafanya ni kuhakikisha kwamba umejirudia kabla waulize malipo, na mwenye atakataa kukuhudumia aulize malipo kwanza, tafadhali ripoti katika kituo chochote cha serikali ama hata kwa chief, ili tuweze kutembea hapo, kwa sababu life saving is important and very critical for us. Na katika tulipokuwa na hii outbreak, tunahakikisha kwamba all our healthcare workers, whether ni kwa faith based, private na public, wako na hii ujuzi wa kutibu na wataanza na kukutibu kabla ya lolote lingine kama kutisha malipo. Kwa hivyo ni important sana katika kuwahimiza kila mtu, ukipata hii symptoms, tafadhali enda haraka iwezekanavyo na utapata usaidizi. Asante.
Shukran sana Daktari Carol Nguno. Susan, tunakamilisha na kuna lile swala ambalo tumelijadili nyuma ya kamera kwamba kuna wanaume wengi because of our health seeking behavior ni mbovu, si eti imeboreka, ni mbovu sana. Unaenda unashika vitu ambavyo vina viini, alafu unasema jioni nitapitia mahali fulani nitumie tembo na nitakuwa nimeua viini mwilini. Kweli?
Ni kweli kabisa. Wanaume wamekuwa hard to reach.
Ndio, hatufikiwi
kabisa. Kwa hivyo tunaomba tupate wanaume kama wewe wakuwe ambassadors wetu, wale wame the converted, so ndio waweze kuwafikia wenzao. Juu tangu nianze kushughulika na mambo ya kolera nimekuwa nikiona wanaume wengi ambao wanaathirika kushinda wamama na watoto, sana sana Nairobi.
Ndio.
Juu ungeona kaunti zingine unapata watoto, lakini Nairobi imekuwa mara mingi ni wababa. Kwa hivyo tunaomba wababa wawe makini, wafunze wenzao, juu najua kuna wale wamekuwa converted na wanaelewa personal hygiene ni kitu cha muhimu sana, na hatutaki kuwapoteza Kwa sababu ya poor health seeking behavior.
Ndio.
Na tumesema cholera within 2 to 3 hours, kama hautakuwa umetibiwa utakufa.
Kinakuwa kimekuramba hivyo.
Itakuwa kimekuramba, you will be severely dehydrated and na tutakupoteza.
Ndio.
Kwa hivyo tunaomba wawe ambassadors wetu, wahamasishe wenzao juu ya kolera na athari za kolera.
Ndio.
Na pia tunasema kolera only 75% wanahara. Wale wamepata kolera, only 75%.
Na ni asilimia kubwa hiyo.
Hiyo ni kubwa zaidi, wanahara. Wengine na 2.5% peke yake ndio wanaharisha. Kumaanisha iko kwa environment. Ndio tunasema tukiconfirm case moja tu tunasema kuna mlipuko.
Ndio.
Kwa sababu kuna wengine ambao wako nayo na wahari.
Ndio.
Na wewe umeweza kushika tu wale wanahara ambayo ni asilimia kidogo sana. Kwa hivyo kwa wakati huu ambao tuko na kolera, tunasema kolera iko kwa environment.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo.
Na Joash, Joash, ningetaka kusema kitu.
Tukikamilisha, ndio.
Kuna hii ruma kwamba wanaume wanasema kwamba ukila kitu ambayo si safi ataenda akunywe spirit ama busaa na itachoma. Ningetaka kusema kwamba hiyo ni ruma na si ukweli. It is a myth. Kwa hivyo wanaume, tafadhali, ukipata tu umegonjeka kidogo, tafadhali enda kwa kituo ili upate dawa ambayo inafanya kazi. Hiyo spirit ama whisky ama pombe hiyo mnasema hiyo si ukweli. Kwa hivyo ningetaka pia tujue hivyo. Kwa hivyo ni muhimu sana mtu atafute aende atibiwe.
Naam, shukran sana Daktari Carol. Tukimaliza, Lilian, kauli yako ya mwisho.
Ningependa tu kusema kwamba iwapo una zile dalili za kuharisha, usingoje uone ule weupe maji ya meupe ndio fikiri ni kolera. Iwapo tu umepata dalili za kuharisha, kitu cha kwanza kunywa maji. Hapa Nairobi na hata ukiwa ni uko nje ya Nairobi, tafadhali piga hiyo namba ya dharura ambayo ni 1508 ambayo ni ya kitengo cha dharura cha Nairobi City County cha afya. Hata kama uko katika kaunti ingine, tuna vile tunaweza wasiliana na kitengo kingine kama hiki chetu kuwajulisha ile habari. Lakini
Mnashirikiana.
Kama ni hapa Nairobi, tafadhali piga hiyo namba, na hata kama kuna dharura nyingine yoyote, tafadhali tumia hiyo namba. Na nitasema tu kwamba hapa katika kaunti yetu ya Nairobi hatutaki kupoteza mtu yoyote mwingine sababu ya kolera, na pia kusema kwamba tunasema ni asante sana kwa gavana wetu pamoja na viongozi wetu wa afya, CEC, chief officers pamoja na directors kwa ajili wametushika mkono ili tuweze kupigana na hii janga la kolera.
Shukran sana. Na washukuru sana pia kwa kufika. Asante sana Susan Mahero, mkuu wa utafiti wa magonjwa katika jiji la Nairobi. Shukran sana kwa kufika.
Asante sana.
Shukran sana Daktari Carol Ngunu, mkurugenzi wa kuzuia na kutekeleza afya ya umma jijini. Asante sana. Na vile vile shukran sana Lilian Mutua, afisa wa utekelezaji wa afya ya umma katika jiji la Nairobi kwa kufika.
Naam, asante.
Asante sana.
Na mtazamaji, hao wamekuwa wageni wetu siku ya leo, na vile vile mtazamaji, tunakushukuru kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki, kujifahamisha kuhusiana na ugonjwa huu wa kipindupindu ambao umeweza kuripotiwa katika baadhi ya kaunti hivi sasa, kaunti ya Nairobi, Migori na vile vile Kisumu zikiwa zimeorodheshwa kama kaunti ambazo zimeripoti visa, na ni ugonjwa ambao unaweza dhibitiwa. Wataalamu walivyosema, ni jukumu lako, ni jukumu langu na ni jukumu letu sote kuhakikisha tunajikinga na magonjwa ambayo yanaweza kuzuiwa kwa haraka kwa kuzingatia usafi na kutumia maji ambayo ni safi na salama kwa matumizi. Mtazamaji, hapo ndipo nahitimisha awamu ya pili ya taarifa. Awamu ya tatu nitakuwa narejea kukutaarifu taarifa kutoka kaunti zote 47 kwa lisali moja, ili uzidi kumakinika na kujifahamisha masuala yako, sababu yanakuhusu kwa njia moja au nyingine.